Ni katika barabara hii eneo la mzunguko wa Mutithi na Kandongu ambapo miili ya wanaume wawili ilipatikana. Mwili mwingine ukipatikana umbali wa kilomita 3 kutoka hapa katika eneo la Nyangati. Kisa cha mauaji ambacho kimewatia wenyeji hofu. Kulingana na afisa upelelezi eneo la Mwea Boaz Obeto, watatu hao walikuwa na alama ya kuonyesha kuwa walikuwa wameteswa kabla ya kunyongwa.
Tumeenda mpaka huko tukapata about 3 kilometers away from Kibimbi Center, tukakuta mwili, na hiyo mwili ilikuwa iko haina nguo, iko naked. While there again tukapata information kwamba ripoti ingine kwamba kuna mwili mbili iko pande ya Mutithi, na ndio sababu tuko hapa, tumekuta mwili mbili.
Maafisa wa polisi wanashuku kuwa watatu hao waliuawa baada ya kuzozana na watu wasiojulikana na kisha kutupwa katika eneo hili. Wenyeji wakitaka serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Kama kutakuwa kukiendelea hivyo, unaona sisi wanawake tutaumia. Juu kama ni watatu le usiku moja wameuawa, tutaenda wapi?
Sasa tungeiomba serikali iingilie kati, maana hii inaonekana ni kikundi inaendelea na itaendelea kumaliza wanaume area hii.
Sasa tutakuwa tukienda nyumbani kitu saa 12 ya jioni. Juu ukienda usiku si utauawa. Kama mimi naendanga asubuhi na mapema kwa kazi kama saa 10, sasa unaona nitakuwa nikichelewa naenda 6.
Miili ya watatu hao bado haijatambulika kwani hawakuwa na vitambulisho na wenyeji hawakuweza kuwatambua. Polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini vifo vya watatu hao.
Kwa hivyo uchunguzi bado inaendelea, tujue ni kiini ni hasa ni nini.
Maiti hizo zimepelekwa katika hifadhi ya maiti ya kaunti ya Murang'a. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.